Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunipa nafasi kuzungumza na wewe na kupata nafasi ya kusema na wewe neno la Mungu, na kuna somo Mungu ameachia ndani yangu, ningetamani tuweze kushirikiana. Najua kuna kitu ambacho Mungu anaweza kafanya na kuna mambo atatenda ndani yako. Somo la leo lina kichwa kinasema, kwa nini unatakiwa umwombe Mungu cha kufanya? Kwa nini unatakiwa umwombe Mungu cha kufanya? Na unaweza ukajiuliza kwa nini tunatakiwa tumwombe Mungu? Na nimetengeneza kwa jinsi ya kiuliza kwa sababu somo lilivyokuja ndani yangu, na ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha yetu. Huwa tunafika kwenye mkanganyiko kwenye cha kufanya. Shida sio kuwa na mtaji, wakati mwingine shida sio kusoma, wakati mwingine shida sio kupata fursa za kimaendeleo au fursa za mambo ambayo yanaweza kusababisha utoke hatua nyingine au kwenda hatua nyingine, kujikimu kimaisha. Lakini swali linakuja pale pale, kwa nini tufanye? Na ndio maana mimi nimekuja kwa swali somo hili nasema, kwa nini unatakiwa umwombe Mungu cha kufanya? Manake sio kila kitu unaweza kufanya. Manake kuna vitu unaweza ukatamani kufanya na visiwe sahihi kwa ajili yako kufanya. Ngoja twende taratibu kwenye somo hili. Tuangalie kile kitabu cha Mithali ile sura ya 16 ule mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3. Biblia inasema namna hii: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Hili somo wakati Mungu anaachilia ndani yangu, kuna vitu ambavyo nimeona na natamani leo nishirikiane pamoja na wewe. Najua utatoka mahali kwenda mahali pengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa namna hii, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ya maisha ya mtu, kwa namna ya mtu alivyowekwa duniani, sio kila anachotaka kufanya ni kitu anachotakiwa kufanya. Au kwa lugha nyingine ni kwamba sio kila kitu kipo kwa ajili yako. Unaweza ukakuta wengine wanafanya, lakini haimaanishi kipo kwa ajili yako. Leo nitagusia mambo mawili. Cha kwanza ni biashara, mambo matatu. Cha kwanza ni biashara, cha pili ni ndoa, cha tatu ni kazi. Sio kila kitu ambacho unataka kufanya au wengine anafanya sio kwa ajili yako. Angalia namna hii. Biblia inaniambia hivi, inasema shetani yupo ya kwa ajili ya kuharibu kila kitu ambacho kimesimama upande wa Bwana. Tukiangalia kwenye maandiko utaona namna ambavyo shetani amesimama kama mpingamizi anayejiinua. Shetani anasimama kwa ajili ya kuzuia kila mafanikio ya mtu. Shetani hakuishia hapo. Ukianza kile kitabu cha Mwanzo, twende haraka haraka kidogo. Kile kitabu cha Mwanzo ukiangalia ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza utaona sasa basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wa bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani utaweza kula, lakini matunda yaliyo ya mti ulio katika bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Angalia mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nasema haya, nimeleta hii mistari kutokana kwenye namna ya somo letu limekaa kwa namna ya mazingira ya maisha ambayo tunaishi, ambayo kuna vikwazo vinavyotokea kwa jinsi ya kawaida. Na unaweza ukapata njia sahihi sana kwa ajili ya kufanya bila kujua, lakini hiyo njia sahihi na shetani akaingia akakuvuruga na usifanikiwe kwenye hiyo njia. Kumbuka nimesema sio kila kitu ambacho unataka kufanya ni cha kwako. Ile Mungu kukuumba utofauti na mtu mwingine, maana amekuweka kuna kitu cha pekee cha kufanya. Ile kuwa tofauti, kuna kitu Mungu anataka ufanye ambacho ni tofauti na mwingine. Ile utofauti wako wa moyo wako na mwingine, maana Kila kitu kuna mtu special ambayo Mungu amemwandaa akifanye, ile kuishi duniani tu. Amesema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Manake kama mtu hawezi kumkabidhi Bwana mawazo na kazi zake hayawezi kufanikiwa. Kuthibitika manake ni kufanikiwa. Maana ili afanikiwe anahitaji Mungu kuingilia kati kwenye kazi, anahitaji kuingilia kati kwenye maisha ya mtu, anahitaji kuingilia kati kwenye kazi ya mtu, anahitaji kuingilia kati. Anasema mkabidhi Bwana, manake kama hajamkabidhi Bwana kuna kitu kitainuka cha kuvuruga, au kuna namna unaweza ukajikuta unapoteza nguvu zako bure kabisa. Sio kwa sababu huwezi kufanya, maana mafanikio hayapo kwa sababu unafanya kazi. Mafanikio yapo kwa sababu uko kwenye njia sahihi ambayo ni ya kwako, Mungu ameiweka kwa ajili yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo hili ni kukusaidia wewe kufanikiwa, kwa sababu watu wengi wanapopata mkanganyiko wa nini cha kufanya kwenye swala la biashara. Nianze kwenye swala la biashara. Anaweza akawa na mtaji, lakini haimaanishi kila biashara anaweza kaifanya. Utasema nataka kusema nini? Nataka kusema namna hii: kama Mungu alimuumba watu tofauti, kila mtu alimuumba kwa ajili ya jambo fulani. Hata wewe kama hautaweza kufanya jambo ambalo au kulipata jambo ambalo Mungu anataka ufanye, unaweza ukafanye, lakini ile jambo utakalolifanya ambalo halipo kwa ajili yako litakuwa sababu ya uharibifu kwa ajili yako. Kuna matatizo yanatokana na watu kuingia kwenye vitu ambavyo hawajaitwa kufanya, hawajachaguliwa kufanya, wala Mungu hajawapa nafasi ya kufanya. Maana kila kitu kina changamoto yake. Inawezekana wewe Mungu alikuleta duniani ili uweze kufanya biashara ya mazao. Kwa mafanikio yako kwenye mazao, na moyo wako unaweza kustahimili mazao, na moyo wako unaweza kuwa na uwezo wa kuhimili matatizo ya mazao. Kwa unapoingia kufanya biashara nyingine, labda biashara ya mahitaji ya nyumbani, manake moyo wako hautaweza kustahimili, kwa sababu changamoto za kwenye biashara ya mahitaji ya nyumbani sio ni tofauti na changamoto za biashara ya mazao. Na Mungu ameweka moyo ndani ya moyo wa mtu kitu kuvumilia, kuweza kubeba changamoto. Maana moyo wa mtu ndio unaweza kubeba changamoto, na moyo wa mtu ndio unaweza kuhimili baadhi ya mambo, sio yote. Kwa kila mmoja ana namna ambavyo ameachiliwa. Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu toka ameichagua hiyo biashara imekuwa sababu ya magonjwa kwake, imekuwa sababu ya kugombana na ndugu, imekuwa sababu ya yeye kuishi kama mkimbizi. Ni biashara ameichagua. Alipoanza biashara tu, wengine aliona wanafanya, akaamua na yeye kuingia kufanya. Alipoingia tu kufanya, ghafla matatizo yakaingia kwenye maisha yake. Kuna watu ambao akitaka kuiacha hawezi, kwa sababu ameshaingia namna hiyo, ameshajifunga kwenye hiyo biashara na anaona kabisa hana njia nyingine, lakini hiyo biashara ndiyo sababu ya matatizo yake. Lakini kuna mwingine ambaye ameingia kwenye biashara ya mazao, lakini sio ya kwake. Kuna mwingine ameingia kwenye biashara labda ya vitenge, kuna biashara za nguo, kuna biashara za mahitaji ya nyumbani, kuna biashara ya vitu vya umeme. Kila biashara ina changamoto za kwake. Haleluya. Mungu akusaidie leo niseme na wewe kitu. Inawezekana kuna mahali unapata shida na unatafuta mlango wa shetani. Kwa nini napata matatizo? Kwa nini nimekwama? Mama, maisha yaendi. Tatizo ni biashara. Tatizo hicho unachokifanya, je, ni Mungu ametaka ufanye? Kama yeye Mungu aliyekuumba, yeye ndiye anayejua kitu sahihi cha kwako kufanya. Yeye ndiye anajua kitu gani sahihi cha kufanya. Sio kila mtu anaweza kujua. Inawezekana hata wewe usijue, lakini ukienda kwa Mungu anaweza kujua, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayejua, na yeye ndiye anaweza kukuonyesha au kusema na wewe kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo inawezekana matatizo unayoyakuta, inawezekana kwa sababu ya kile unachokifanya. Kusoma sio tatizo, lakini kazi unaenda kufanya ndio tatizo. Inawezekana kile unachofanya sio kitu ambacho Mungu alikusudia ufanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yako matatizo watu wengi yanakumbana nao kwa sababu ya hili. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasemaje? Mkabidhi Bwana. Neno mkabidhi manake yeye awe ndio kila kitu, awe ndio mwamuzi, akuchagulie. Ukimkabidhi yeye aweze kuiongoza, sio tu kuiongoza, lakini awe na mamlaka katika lile. Ngoja tuangalie namna hii kidogo kwenye maongozi. Angalia kwenye kile kitabu cha Warumi, ile sura ya Warumi ile sura ya 8 ule mstari wa 14 unasemaje? Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 inasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ngoja nibebe tafsiri hiyo hiyo. Maanake kama kitu Mungu haniongozi, hajanichagulia hicho kitu, niko peke yangu, sina Mungu. Ngoja nijaribu namna hii. Mungu hawezi kuwekeza, hawezi kujitoa kukusaidia kitu ambacho hajawahi kiumba kwa ajili yako. Hawezi kutoa nguvu, kutoa ulinzi kwa ajili ya kitu ambacho Mungu hajawahi kuumba uweze kukifanya. Kwa Mungu yuko tayari kukifanya, kuungana na wewe, kukushauri kwenye kitu ambacho alikusudia ukifanye. Kama Mungu ataungana na wewe kufanya au kukusaidia kufanya kile ambacho hakukuumba ukifanye, haupo kwa ajili yake, maana yake huyo Mungu yuko tayari kukuangamiza, anakuwa ni adui yako, sio Mungu mwokozi wako. Maana Mungu anapoachilia kitu cha namna hii, maanake kule ndani ameshaweka uwezesho wa kufanya. Kwa sio kila kitu unaweza ukafanya, na ndio maana najaribu kusema na wewe kwamba yako matatizo mengine unaweza ukakemea, ukapambana, ukafunga na kuomba, ukajaribu utoke huo matatizo unayoyaona, madeni na kadhalika na kadhalika, lakini sababu ya hayo ni hicho unachoweza kufanya, ni hicho. Inawezekana kabisa, inawezekana umetaka kujenga nyumba, lakini shida ulipochagua kujenga nyumba sio mahali ambapo Mungu alitaka uishi. Kumbuka, changamoto za mahali pale ndizo zitazokuangamiza, maana hautaweza kuzimudu. Moyo wa kuzimudu hauna, moyo wa kupambana nazo huna, moyo wa kustahimili huna. Mungu hajakupa hicho, amekupa upande wa pili, sio hapo. Nafikiri umeanza kunielewa kidogo. Kama tunahitaji kutatua changamoto, lazima tutafute viini vya changamoto. Na leo niko na wewe kukusema na wewe jambo hili la kuhusu sababu ya kufanya. Sio kila kitu kipo kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa nini unatakiwa umwombe Mungu cha kufanya? Kila utachofanya lazima umwombe Mungu. Kwenye kile kitabu cha Efeso ile sura ya 6, ule Efeso sura ya 4, tuangalie Efeso sura ya Filipi, sorry, Filipi ile sura ya 4 mstari wa 6 wa Filipi, waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi. Anasema hivi, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa kabla ya haja yako kutekeleza, nenda kwa Mungu kamuulize, hii ndio ya kwangu? Kwa sababu inawezekana kile kimradi unachotaka kuanzisha, inawezekana ile kazi unayotaka kufanya, hiyo ndio janga lako, hiyo ndio tatizo lako. Na inawezekana shetani akatuma watu, shetani huyu huyu aliyeweza kwenda kwa mwanamke akasema naye, ambaye mwanamke hakuambiwa habari za maagizo ya kulinda bustani. Huyo mwanamke akapewa taarifa, akaja shetani kumwambia kwamba je, mnaweza kula miti ya matunda yote? Sio kwamba alikuwa ajui, alitaka kumuingiza kwenye mtego. Kuna watu ambao shetani anawasawishi, anawaletea watu waingie kufanya biashara ambazo anajua kabisa wataangamia kwenye maisha yao. Anatumia njia za vitu wanavyovifanya ili kuangamiza, na watu wengi wanaangamizwa. Watu wengi wanaangamizwa. Watu wengi wanapotea. Watu wengi wanapata matatizo. Watu wengi wanafarakana ndugu zao. Watu wengi wanafika mahali pabaya. Anajifika alifikia, anaenda kwenye utajiri, anakuta hiyo kazi imemfanya kuwa masikini wa kutupwa, anatolewa juu, anashushwa chini. Sikiliza, sio kila kitu kipo kwa ajili yako. Na ndio maana ni lazima umuulize Mungu, ni lazima umwombe Mungu. Usijisumbue kwa lolote wala kwa neno lolote au tendo lolote. Kila tendo hakikisha unasali, unamwomba Mungu. Yeye ni Mungu, ni Mungu anasikia. Ndivyo Biblia inavyosema. Maana unaweza ukasema huyu Mungu anasemaje? Sasa kama Mungu amekuumba wewe una mdomo, anashindwaje yeye kusema? Anashindwaje? Zaburi ya 115 inasemaje? Anasema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ujitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Angalia mstari wa pili.
Hii ni Zaburi ya 115 mstari ni manzeo wa kwanza. Kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Anasema lakini Mungu wetu yuko mbinguni, atakalo lolote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Sikilize, mtenganishe Mungu na miungu. Nasema muulize Mungu kwa sababu Mungu anasema. Anasema. Nimesema nitaanza hapo kwenye uchumi. Sio kila biashara wanaokushawishi kufanya fanya. Uliza Mungu, hii umenipa, natakiwa kuifanya. Akisema natakiwa kuifanya, maana alikuumba, una uwezo ndani wa kuifanya hii. Unaweza kuifanya. Kuna watu wamebadilika tabia baada ya kazi zao kuanza nzuri, walizofikiri ni nzuri. Kuna watu walipoanza baadhi ya biashara tabia zilibadilika, wakaacha ndoa zao, wakaacha wapendwa wao, wakaingia kwenye magonjwa na uzinzi wa ajabu. Wengine wakaingia kwenye matatizo ambayo huwezi hata kueleza. Shida ni nini? Ni kazi, ni kazi, ni kazi. Hiyo kazi sio uliokusudiwa kuifanya. Haijalishi, inawezekana Mungu akasema na wewe ukiwa tayari una ofisi. Leo nasema na wewe, inawezekana Mungu akakusemesha akasema na wewe habari ya biashara unayoifanya kwamba matatizo unayopata ni hiyo biashara. Watu ulio nao wasio sahihi wamekuja kwa sababu umekaa kwenye biashara isiyo sahihi. Sio kwamba ni dhambi kufanya biashara, ila je, hiyo biashara ipo kwa ajili yako? Angalia, kuna watu ambao wanatamani, wamesoma ni kweli, na wanaona kabisa wameelimika, wana nafasi ya kufanya baadhi ya kazi mbalimbali, lakini nisikilize, sio kazi, sio kila unapoajiriwa, sio kila unapoitwa uajiriwe, sio kila kazi unayoiona mbele yako ipo kwa ajili yako, sio kwa ajili yako. Inawezekana unataka ufanye kazi ya ovyo ovyo na kitakuwa ndio janga la maisha yako. Inawezekana ikawa jehanamu yako. Inawezekana. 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 Inawezekana ikawa ndio sababu ya wewe maisha yako kuwa duni milele, kwa sababu umefanya kisicho sahihi. Sijui nifananishe na nini? Sijui nifananishe na gari. Twende hivyo hivyo. Umaifikiri kuna gari ambazo zinatakiwa kutembea kwenye lami, ghafla ikapata tenda kwenda kwenye vumbi, kwenye mawe, itafanikiwa kufanya hiyo tenda, lakini inaharibika hiyo gari, haitakuwa gari tena. Unasikia nasema na wewe? Kuna gari ya kwenye vumbi na gari ya kwenye lami. Hata wewe, twende mfumo huu. Kuna kitu umeumbwa ufanye, kuna kitu huwezi kufanya. Katika masuala ya kazi, ya ajira, kukaa kwenye swala la utawala kwenye namna mbalimbali, na wakati mwingine kutafuta kwenye swala la uongozi, sio kila kitu kipo kwa ajili yako. Unaweza kuwa mshauri mzuri, lakini sio kiongozi. Huna nafasi hiyo, huna kitu hicho ndani, hujaumbiwa moyo huo. Biblia inasemaje? Cha kwanza ni moyo. Moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Bwana, hugeuza kama anavyotaka, kama mfereji ya maji. Nafasi na moyo lazima vifanane. Moyo na ustahimilivu na nafasi lazima vifanane. Huwezi kuvumilia zaidi ya uwezo wa moyo wako. Huwezi kuvumilia zaidi ya uwezo Mungu alioweka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatamani apate ofisi yenye faida sana. Inawezekana na faida, lakini hauna uwezo kumudu changamoto za ofisi. Inaweza kawa na mshahara mzuri, lakini uwezo wako wa moyo wako hauwezi kumudu, mpendwa wangu. Usikie kwa jina la Bwana. Acha tamaa. Inawezekana Mungu anataka katika vile vidogo alivyokuwekea ndio hivyo utafanikiwa. Kufanikiwa hakuji kwa sababu nafanya kazi sana. Kuna kuja kwa sababu uko sehemu sahihi. Mahali pengine unakuta unaweza ukapata faida, ni kweli wakakulipa mshahara milioni 3, milioni 5, milioni 10, lakini ndani ya mwezi mmoja una mgonjwa wa moyo, ndani ya mwezi mmoja miguu imevimba, ndani yani umeshapoteza afya yako. Umetamani vilivyo vingi, lakini ndio hivyo umeharibu afya yako kwa sababu sio kitu sahihi kwa ajili yako.
Haleluya. Waache walio na nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nimesema biashara. Nimesema biashara, nimesema ofisi itakuwa jambo la pili. Jambo la tatu ni ndoa. Sasa wewe ambaye unataka kuoa, niseme na unataka kuoa kwanza au kuolewa, sio kila mume yuko sahihi kwa ajili yako. Sio kila mtu yuko kwa ajili yako. Kwa sababu moyo wako unaweza ukashindwa kuvumilia changamoto hizo nazo, na ikawa sababu ya kuanguka na kufa kwako. Usitazame sura za watu. Mungu akusaidie kukuongoza kwenye njia sahihi, kwa sababu sio kila unachokiona ni sahihi kwa ajili yako. Sio kila mwanamke unayemwona ni wa kwako. Changamoto nyingine alizo nazo, moyo wako hautaweza kustahimili, na itakuwa sehemu ya mauti yako, itakuwa jehanamu yako, itakuwa magereza yako. Kwa nini? Hauna uwezo wa kustahimili changamoto zake. Na ndio maana Mungu anapotazama, anatazama mioyo ya watu, anatazama wa kufanana kwa sababu ya mioyo na namna ambavyo wanaweza kaishi kwa kutokulemewa mmoja, kwa sababu kila mmoja changamoto za mwenzake anaweza kuzimudu, mioyo yao inaweza kumudu. Hata mwanamke ni hivyo. Nasema na wewe mtu unayesikia, lazima ufike mahali umwambie Bwana, nahitaji kabla sijafanya niambie kitu gani ni sahihi kwa ajili yangu. Muombe Mungu cha kufanya, muombe Mungu, mwambie Mungu cha kufanya, cha kufanya, cha kufanya, cha kufanya. Na Mungu akusaidie kukufungulia milango. Mungu akutengenezee njia pasipo na njia. Na kama ulikata tamaa, umejaribu biashara nyingi. Kuna wengine hapa amejaribu biashara nyingi sana. Amejaribu ya kwanza imekufa, amejaribu ya tatu imekufa, amejaribu ya nne imekufa, amejaribu ya tano imekufa. Amejaribu kila biashara, anakuta zote zinakufa. Na anakuta zote zinaletea shida. Shida sio biashara, tatizo ni wewe. Hujamwambia Mungu kitu gani sahihi cha kufanya. Na ndio maana tunapojaribu tunapoteza nguvu, tunapoteza afya zetu, tunapoteza, tunajichosha kiakili, tunapoteza muda wetu na pesa pia. Ni kwa sababu sio sahihi. Ingekuwa sahihi ungeweza kumudu, kwa sababu Mungu anapigana, anawapigania watu, anawalinda kwenye kitu sahihi alichokusudia wafanye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kidogo, lakini utafanikiwa. Haijalishi ni kikubwa, utafanikiwa. Lakini Mungu alichokupa kufanya ndicho kilicho sahihi kwako. Sasa hebu sikiliza, ukisoma Biblia inasema Mithali 16 mstari ule wa 9, moyo wa mtu hufikiri njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Wakati wewe unafikiri cha kufanya, Mungu anang'ang'ana na wewe kukutoa kwenye jambo. Sema wewe unataka kufanya jambo hili litakuharibu. Ni kweli nimepambwa kwa mavua, ni kweli unaziona hela ndani, ni kweli unaziona dhahabu, ni kweli unaona urembo wa mtu, ni kweli unaona urembo wa ofisi, unaona mafanikio kwenye ofisi, unaona miamala mikubwa kwenye ofisi, lakini anasema anakutoa. Kuna watu wanapata matatizo kwenye kazi, Mungu anataka watoe kwa sababu hiyo kazi itamwangamiza kabla utakufa mapema. Anasema hatua, Mungu anakuvuta. Anakuvuta. Wakati na waza unajipanga kwa jambo fulani, anaanza kutoa, anaweka vikwazo usiingie kwenye hilo, kwa sababu anajua mtoto wako ataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamalizia, natamani kuomba na wewe, lakini kumbuka kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook Mwalimu Baraka Sanga, Instagram Mwalimu Baraka Sanga, YouTube Mwalimu Baraka Sanga, lakini ile mwalimu yenye u kabisa. Lakini pia usisahau WhatsApp tunatumia namba 0755 22 25 19, 0755 222 519. Lakini pia namba ya Tigo 0653 200 967, 065 0653 20 09 67. Hiyo unaweza ukatuma sadaka yako, unaweza ukahitaji maombezi, unaweza ukatumia hiyo. Sasa nataka niombe na wewe ambaye inawezekana ulikuwa unajua Mungu asemi, lakini leo Mungu ataenda kufungua. Utaanza kusikia, utaanza kuona ndoto. Usipotezee ndoto, usipotezee sauti. Iandike, iandike, watafute watafsiri, ulizia watafsiri, watakutafsiria. Wa Mungu watakutafsiria. Muombe Mungu, mwambie Mungu nahitaji watafsiri, atakwambia nani anaweza kukutafsiria ndoto zako. Usimpelekee kila mtu ndoto yako. Lakini sauti ya utasikia ukilinganisha na neno, utaanza kupata dalili. Ukiona umeshindwa, tafuta mtumishi ambaye anaweza kukuelekeza kwa kina, anaweza kuelewa jambo hilo na atakusaidia. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Haleluya. Lakini tenga muda wa maombi pia wa kutosha, maana swala ile ya kumsikilia Mungu, swala la Mungu kukuambia cha kufanya, lazima uwe mwombaji.
Kila ombaye, kila anayebisha, Biblia ile ya Kiswahili inasema kila anaendelea kubisha, Mathayo 7:7 na 8. Ukiendelea kugonga, ukiendelea kuita, atasikia. Mungu sio dhalimu, analo sikio, atakusikia. Jitenganishe na dhambi, jitakase, jitenge na uovu wote. Mungu atafanya. Jiepushe na mambo ambayo Mungu hataki yafanye. Haleluya. Nitaomba kwa ajili ya Mungu aseme na wewe. Nitaomba Mungu akusaidie kwenye mlango mwingine na mtaji, akupe na wazo. Nitaomba kwa ajili ya wewe mgonjwa ambaye uko tayari au unaumwa au ndugu yako anaumwa. Kwa imani Mungu ataenda kufanya. Wewe amini tu, Mungu anaweza kutenda. Baba yangu, asante kwa jina la Yesu. Nakuja kwa ajili ya huyu mtazamaji Bwana, na kusii kwa neno lako na kwa uwezo wako. Asante kwa nafasi uliyosema nasi kwa namna hii Bwana. Na kusii yule ambaye amepoteza mtaji, amekata tamaa, amefika mahali hana cha kufanya, kampe nafasi, sema naye, fungua sikio la ndani. E Mungu ni hai, kwa jina la Yesu, na likafunguke kwa damu ya Yesu, aweze kukusikia. Achilia na mzigo wa kuomba ndani yake usiokata, ili anapoomba e Bwana upate nafasi ya kusema, maana kama hataomba hautaweza kujibu, kama hataomba hautaweza kupata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa jina la Yesu, mpe mwongozo ndani yake, mpe ufahamu ndani ya moyo, mpe ufahamu ndani yake, kafanye jambo jipya kwa ajili yake, kamsaidie kila anachofanya, kabla hajafanya aanze kusema na wewe kwanza, aanze kukuita Mungu, aone kwamba yeye anaweza kapotea, ni mwanadamu mdhaifu, yupo shetani wa kumkosesha. Wewe Mungu kamsaidia kupitisha kwenye njia hiyo sahihi kwa jina la Yesu. Anahitaji mtaji ukampe mtaji Bwana, anahitaji kuoa ukampe mke aliye sahihi. Inawezekana sio mzuri kwa uso, lakini yeye ndio sahihi kwake. E Bwana, yule wa mwanaume pia anahitaji na mwanamke anahitaji kuolewa, ukampe mtu sahihi kwa ajili yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, asante, mguso wako kwa ajili yake, mguso wako kwa ajili yao, mguso wako kwa ajili ya mgonjwa huyo, mguso wake Bwana, haijalishi anaumwa nini, haijalishi ni pepo, kwa jina la Yesu nalikemea, toeka ndani yake, toeka ndani yake pepo la magonjwa, pepo la uharibifu, pepo la uganga, pepo la uchawi, pepo la kila namna ya mapepo, mapepo ya uzinzi na uasherati, kwa jina la Yesu naamuru awe mzima tangu sasa. Na iapisha roho za magonjwa, na vunja kila madhabahu za kipepo zinazoinuka juu yake, zinazosimama kizuizi kwa wenye wokovu wake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naangusha kila ngome, natangaza ushindi na wokovu ndani yake kwa damu ya Yesu. Naachilia neema. E Mungu, kapigane upande wake tangu leo, awe mzima. Huyo ndugu yake anayeumwa awe mzima, haijalishi ni uvimbe, ni kansa, ni chochote kile, hakuna linaloshindikana kwako. Wewe ni Mungu unayeponya yote, na mimi namtangazia uzima kwa jina la Yesu, awe mzima tangu sasa hata milele. Mungu akubariki sana. Najua Mungu amekuhudumia na kukuponya. Najua tukutane wakati mwingine. Jitahidi kunitafuta kwenye mtandao wa kijamii. Jitahidi kunipigia namba za simu hizo ambazo nimetaja hapo, na Mungu ataendelea kufanya miujiza kwa ajili yako. Naitwa Mwalimu Baraka Sanga kutoka Mbeya. Mungu akubariki sana.